Katika sura hii ya sita tunapata kwamba urafiki wa Zingo na Deno ulizidi kuimarika kila siku. Zingo alimshauri Deno ahamie katika hema lao. Mama yake hakuwa na pingamizi hata kidogo. Siku ziliweza kusonga na mama yake hakuonyesha ahueni. Ilibidi Deno na Zingo kumsaidia kutekeleza majukumu ya pale nyumbani. Tayari walikuwa wamepewa kijisehemu cha shamba walipojenga nyumba yao ya udongo. Deno alikataa ushauri wa mzee Msambale kumtaka kujiunga na shule. Siku moja mzee Msambale aliwatembelea na kumjulisha Bi Zahara habari za mumewe Kadurenge. Aliwajulisha kwamba redio ilikuwa imetangaza kwamba Kadurenge na wengine walikamatwa na jeshi la Umoja wa Mataifa huko Doneka. Walishukiwa kushiriki katika mauaji ya halaiki ya watu. Habari hizi ziliwakosesha raha wote waliokuwapo. Bi Zahara aliathirika sana na habari hizo na kumfanya kulazwa hospitalini siku zilizofuata. Ugonjwa wa shinikizo la damu ulikuwa umemzidi maradufu. Kwa bahati mbaya, hali yake ilikosa kuimarika na mwishowe akafariki. Haya ni baadhi ya maswali yanayotokana na muhtasari wa sura hii ya sita. Kwa hivyo, swali la kwanza, taja wahusika katika sura hii. Swali la pili, wahusika uliowataja wana uhusiano gani? Swali la tatu, wahusika hao wana sifa gani? Swali la nne, taja maudhui yanayojitokeza katika sura hii. Na swali la tano, taja mandhari ya sura hii. Mwanafunzi akaweze kujaribu maswali hayo.